Yesu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu tena mwema ambao umetupa kibali machoni kwako kuja nyumbani mwako kuja kusikia. Sante Baba kuja watu wako ambao tumekuabudu, tumekusifu na tena tumeliinua jina lako Jehova. Basi Bwana, pokea sifa, utukufu na heshima, ni katika jina la Yesu, amen. Tuketi tuombe kwa ajili ya neno. Bwana, asante. Tuna kila sababu ya kushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu ibada ilipoanza hata sasa. Basi tunapoenda kusikia neno lako, yavuvie maneno haya Bwana kwa Roho wako Mtakatifu, yapate kibali machoni kwako, ili kila mmoja wetu aliyekuja mahali hapa aweze kujua yale mpasao kufanya, ili wewe upate kutukuzwa katikati yetu, katika jina la Yesu, amen. Neno letu la leo ambalo tunakwenda kujifunza katika ibada yetu ni kushuhudia miujiza yetu. Kushuhudia miujiza yetu. Tunaangalia andiko letu la msingi ambalo litatuongoza kuweza kupata kujua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kila mmoja wetu kushuhudia miujiza yetu pale ambapo Bwana ametutendea. Tusome katika Yohana 20 mstari wa 30 mpaka 31. Hapo tunaona maandiko yanasema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Tunaona hapa Yesu Kristo anazungumza nasi kupitia maandiko haya kwamba ziko ishara nyingi ambazo Yesu Kristo alizifanya mbele za wanafunzi wake, na aliyeandika kitabu hiki alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu aliyeitwa Yohana. Kwa hiyo yeye alishuhudia miujiza mingi sana ambayo Yesu alifanya katikati yao na katika makusanyiko mbalimbali ambayo walikuwa wakiongozana nao. Kwa hiyo waliona mambo mengi sana, mambo makubwa sana ambayo kwayo wao pia baada ya Yesu kuondoka walianza kuelezea kile ambacho walikiona wakati Bwana wao Yesu Kristo alipokuwepo duniani. Na hapa anatueleza jinsi ambavyo walimuona Yesu akifanya ishara nyingi sana, lakini si zote zilizoandikwa. Lakini hizi ambazo tunaziona katika maandiko ni chache ambazo kwazo kusudi kubwa ya hizo ishara na miujiza aliyofanya Yesu Kristo ni kwamba watu wapate kuamini kwamba Yesu ni Kristo na tena ni mwana wa Mungu. Amen. Kwa hiyo kanisa leo tunaona jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakizuia au kuficha miujiza ambayo Yesu amekuwa akiwatendea. Na hili jambo limekuwa likimhuzunisha sana Mungu, kwa sababu si makusudi yake yeye kwamba akuponye, akufungue, akuweke huru, akutoe kifungoni na hatimaye wewe usimrudishie ushuhuda juu ya yale ambayo amekutendea. Mungu anapendezwa sana na mtu anayerudi kwake na kumtolea ushuhuda au kuelezea yale ambayo amemtendea katika maisha yake. Sisi ni watu ambao tunapita katika changamoto mbalimbali, tunapita katika adha mbalimbali, tunapita katika mateso mbalimbali, tunapita katika magonjwa, tunapita katika kupungukiwa, na kila namna ya huzuni na mashaka na hofu nyingi katika maisha yetu. Kwa hiyo pale ambapo tunapata nafasi ya kuja mbele za Mungu na Mungu akawa tayari kutusikiliza katika yale ambayo tumeleta kwake, na akasimama pamoja na wewe, akasimama pamoja na mimi, akakuponya, akakufungua, akakuweka huru, akakutoa gerezani, akakutoa katika kifungo cha aina yoyote kile, wewe Lazima urudi kwa Mungu na kumletea ushuhuda kwamba Bwana umenitendea hiki na hiki mbele za watu wengine, ili wengine wapate kuamini Yesu ni Kristo na tena ni mwana wa Mungu. Amen. Kwa hiyo kimsingi andiko hili litupelekee kujua kwamba kumbe Mungu anapotufanyia jambo lolote katika maisha yetu, Mungu anataka watu waamini wengine. Maana wewe tayari umeshaamini, lakini wewe uwe sehemu ya kuwaaminisha watu wengine kwamba yuko mtu mmoja, yeye ni Kristo na tena ni mwana wa Mungu, ameniponya, amenifungua, ameniweka huru, amenitoa katika mateso, amenitoa katika shida, amenitoa katika magonjwa, amenitoa katika kuaibika, na sasa mimi ni mzima, na sasa mimi nimepona. Ndio kazi ambayo unatakiwa wewe na mimi wakati wote kuifanya kokote kule uliko. Leo tunaona watu wako tayari kuwashuhudia watu au wanadamu kwamba wamenitendea hiki, wamenifanyia hiki, huyu ndiye aliyenisaidia kumalizia nyumba yangu, huyu ndiye aliyenisaidia kununua gari, huyu ndiye aliyenisaidia kusomesha watoto, huyu ndiye aliyenisaidia kufanya hiki na hiki. Wanawainua wanadamu, lakini hawana muda wa kutosha kutoa ushuhuda juu ya Mungu ambaye amewatoa katika mauti, amewatoa katika magonjwa, amewatoa katika shida, amewatoa katika tabu, amewatoa katika maumivu makali ambayo walikuwa wakilia usiku na mchana, hawalali, hawatoki, hawaingii, hawafanyi chochote kile, lakini Mungu kwa muujiza mkubwa anasimama upande wake, anamtetea, na hatimaye mtu huyu anapokea uponyaji wake. Mtu huyo Bwana anapokuwa amefanya namna hiyo, huyo mtu lazima anatakiwa, anawajibika, anapaswa kurudisha utukufu kwa Bwana. Amen. Tusiporudisha utukufu kwa Bwana, ina maana tunamfanya Mungu ni kama mwanadamu. Nimesema hapa, kama tunaweza kuwarudishia watu sifa, tukawapa watu sifa kwa waliotutendea, basi Mungu wetu ni zaidi ya wanadamu. Amen. Ni zaidi ya wanadamu. Amen. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Wengi wetu tumepoteza miujiza kwa sababu hatuko tayari kutoa ushuhuda. Hatuko tayari kuwatangazia wengine kwamba Yesu ni Kristo na tena ni mwana wa Mungu na tena ameniponya. Kwa hiyo tumeharibu miujiza yetu, tumehatarisha miujiza yetu, tumeharibu matendo makuu ambayo Mungu huenda alikusudia kufanyia, huenda alifanya kwa sehemu, lakini akawa na makusudi kwamba baada ya kuwa umemshukuru afanye vitu vikubwa zaidi. Wengi tumemfanya Mungu kugairi. Amegairi kwa sababu wewe uligairi kumpa utukufu katika kile kidogo alichokifanya, na kwa sababu Mungu ameona wewe una faida, kwa sababu wewe huwezi kumtangaza Yesu kwamba ni Kristo. Kristo manake nini? Kristo manake ni Masihi. Kristo manake ni mpako wa mafuta. Ndio maana neno Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa. Kwa hiyo ndani ya Kristo kuna mafuta ya kuwafungua watu. Wewe usiposhuhudia, ina maana unasema kwamba Kristo hana mafuta ya kuwafungua watu. Ndio maana yake, ndio tafsiri yake. Kwa sababu hurudishi ushuhuda wa yule aliyekufungua, hurudishi ushuhuda wa yule aliyekuponya. Na kwa sababu hiyo tumemfanya Mungu kugairi, kugairi kufanya mambo makubwa sana ndani ya kanisa nyakati hizi. Kanisa nyakati hizi kanisa limekuwa likificha shuhuda za Bwana Yesu. Tunapomshuhudia Yesu, tunamtangaza Yesu. Tunawaaminisha watu. Yesu anaponya, Yesu anafungua. Nilikuwa na kansa, lakini baada ya kuja katika maombi, Bwana amenifungua, kansa imetoweka. Mtu mwingine mwenye kansa anaposikia kwamba wewe unashuhudia kuponywa kansa na Yesu, Huyo mtu anaamini, Anaamini. Kwa inakuwa rahisi sana mtu huyo, kwa sababu wewe umeshatangaza na hilo ni tatizo kubwa, limekosa ufumbuzi, watu wameenda huku na huku hawakupata dawa. Anapokusikia wewe Yesu anaponya, anafungua, ni rahisi sana mtu huyo kuja kwa Yesu na kuamini na hatimaye kupokea muujiza wake. Amen. Wapendwa, Mungu ni mkuu sana. Hatuwezi kumfananisha na kitu chochote kile. Wewe ambaye wakati wote uko tayari kutoa sifa kwa watu wengine, kutoa sifa kwa wanadamu, mimi nakwambia leo, anza kumrudishia Mungu utukufu na kumpa sifa zake. Amen. Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda utukufu. Kwa sababu hizo ndio sifa zake. Yeye ni mtu, yeye ni Mungu ambaye wakati wote anapenda kuinuliwa, anapenda kutukuzwa. Mbona tunashindwa kujifunza kwa hao wanasiasa jinsi ambavyo mkuu wao anapowapa fedha au msaada wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara, kwa ujenzi wa zahanati, hospitali, kwa ajili ya nini? Ya maji. Wale watu husimama na kusema tunamshukuru mheshimiwa, Tunamshukuru mheshimiwa mbele za umati wa watu. Unakuta ni maelfu ya watu, Huyu ni mbunge, huyu ni diwani, huyu ni waziri. Anamshukuru yule kiongozi ambaye amewapa msaada na kuwatoa katika hali ambayo walikuwa wanakutana nayo. Walikuwa na shida ya maji, sasa wana maji. Walikuwa hawana matibabu, sasa wana zahanati ambako wanaweza kwenda na kupata matibabu. Leo sisi tumezidiwa hekima na watu wa duniani. Wapendwa katika Bwana, Mungu anapenda sana kurudishiwa utukufu. Anapenda sana kusifiwa na sisi ambao ametutendea mambo makubwa katika maisha yetu. Na Nabii Isaya anazungumza katika Isaya 40 mstari wa 25, uweze kuona jinsi ambavyo Mungu hatuwezi kumfananisha na kitu chochote. Mungu ni muumba wa mbingu na nchi. Mungu ni muweza wa mambo yote. Kwa hiyo yeye ndiye anastahili sifa zetu. Yeye ndiye anastahili wewe na mimi wakati wote kuweza kusimama katikati ya kusanyiko la watu wa Mungu na kueleza matendo makuu ambayo amekutendea. Isaya anasema katika Isaya 40 mstari wa 25 anasema hivi. Anasema, mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Anauliza Mungu. Mungu anakuuliza wewe kwako katika mambo yote ambayo umekuwa ukipata msaada, wewe je, unaweza kumfananisha huyu anayekupa msaada na Mungu? Unaweza kumfananisha? Mungu hafananishwi na mtu awaye yote. Hili ni neno la Mungu. Anasema Bwana, jioje mwenyewe moyoni mwako. Kweli matendo makuu ambayo Mungu amekuwa kukutendea, kweli yale ambayo Mungu ametenda katika maisha yako, unaweza kumfananisha na nani? Anauliza, mtanifananisha na nani? Angalia pia Isaya 46 mstari wa 5. 46 mstari wa 5, jinsi ambavyo watu wengi wamemfanya Mungu kama mwanadamu. Kama mwanadamu, kwamba unaweza kunyamaza tu katika kile ambacho amefanya. Mungu sio mwanadamu. Isaya 46 mstari wa 5, hapo Nabii Isaya anasema, mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawa sawa? Ni nani ambaye wewe unaweza kumlinganisha na Mungu? Ni nani kwako ambaye unaweza kumlinganisha na Mungu?
Leo tuko mahali hapa sawa, Mungu ametupa pumzi. Ni mwanadamu gani anaweza kukupa pumzi? Ni mwanadamu gani ambaye anaweza kukuinua kitandani ukatoka ukaenda katika shughuli zako na kurudi? Ni mwanadamu gani anaweza kupa umri huu tangu ulipozaliwa katika tumbo la mama yako mpaka leo? Ni mwanadamu gani mwenye idadi ya umri wa miaka yako ya kuishi? Hakuna mwanadamu anayejua umri wako. Hakuna mwanadamu anayejua siku zako za kuishi, bali ni huyu Mungu wa mbinguni peke yake. Amen. Amen. Kwa hiyo ndio maana wakati wote lazima tujue kwamba yeye ni mkuu sana. Zaburi 73, angalia Zaburi 77 mstari wa 13. Hapo Biblia inasema hivi: E Mungu, njia yako katika utakatifu, ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Mungu ni mkuu sana, anahitaji kutukuzwa, anahitaji kusifiwa, anahitaji kuinuliwa. Angalia Zaburi 135 mstari wa 5 uweze kuona sifa za Mungu. Hapo maandiko yanasema, maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu na Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Yu juu ya miungu yote. Bwana wetu ni mkuu sana, yuko juu ya miungu yote. Hakuna miungu ambayo inaweza kufananishwa Bwana Mungu wetu. Ndio maana pale tunaposhindwa kurudisha utukufu kwake, Mungu anakuwa anahuzunika sana. Lakini si hilo tu, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ana wivu sana. Yeye anataka wakati wote anapokuwa ametufanyia lolote katika maisha yetu, lazima turudishe utukufu kwake. Yeye ndiye ambaye ametuponya. Yeye ndiye ambaye ametufariji. Yeye ndiye ambaye wakati wote yu karibu nasi, wakati wa shida zetu, wakati wa mateso yetu, wakati wa tabu zetu. Lazima wakati tujue kwamba utukufu lazima urudi kwake. Kwa hiyo tunaona leo Mungu kwa sababu ni mwenye wivu, wakati mwingine ameshindwa kushuka na kututendea mambo makuu ya miujiza katika maisha yetu kwa sababu ya wivu alio nao, kwa sababu hatumpi utukufu wake. Kutoka 34 mstari wa 14. Kutoka 34 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Bwana jina lake ni mwenye wivu. Mungu ana wivu sana tunapokushindwa kumrudishia ushuhuda juu ya yale ambayo ametutendea katika maisha yetu. Mungu anahuzunika, anakasirika. Lakini tuko tayari kuleta ushuhuda kwa ajili ya watu walio wanadamu ambao wametutendea hiki na hiki katika maisha yetu. Hilo linamfanya Mungu kuwa na wivu sana katika maisha yetu. Na tunapowapa wanadamu sifa, lakini wakati tunajua kwamba kuna mambo ambayo Mungu ametutendea na hatumrudishi utukufu, basi Mungu anahuzunika sana kuonesha kwamba sisi ni watu ambao tuko tayari kuwasifu na kuwainua watu wengine, lakini Bwana Mungu wetu tukaweza kuzuia ushuhuda wake. Na kwa sababu hiyo Mungu wetu anasema kwamba yeye hawezi kushiriki utukufu wake na mtu mwingine. Isaya 48 mstari wa 11. Isaya 48 mstari wa 11. Maandiko hapa nasema, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu. Mungu anarudia, kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Mungu ni kama anajiapiza kwamba kwa nafsi yake hataki kumpa mtu mwingine utukufu wake, bali utukufu wake ubaki kwake mwenyewe. Amen. Amen. Kwa hiyo tendo lolote ambalo Mungu amekutendea, hilo linampa Mungu utukufu. Kwa hiyo pale ambapo tunashindwa kurudisha utukufu kwa Mungu, Mungu ana wivu, anataka kila jambo ambalo amefanya kwa ajili yetu katika maisha yetu, basi utukufu urudi kwake, kwa sababu hataki mtu mwingine apokee utukufu huo. Kwa hiyo tunapoficha miujiza, tunapoficha matendo makuu ambayo Mungu ametutendea, tunapoficha shuhuda, ina maana kuna mtu mwingine ambaye sisi tuko tayari kumshuhudia, lakini sio Mungu. Na yeye sasa anasema hataki mtu mwingine ashare naye utukufu wake, bali alichokifanya yeye, utukufu lazima urudi kwake. Huyu Mungu, nataka kuambia, Mungu wetu ni mfalme wa utukufu. Yeye ni mfalme wa utukufu. Mfalme yote anahitaji kutukuzwa, anahitaji kuinuliwa. Kwa hiyo tunapokosa kumtukuza Mungu aliye mfalme wetu, basi ujue wazi wazi kwamba wewe una matatizo. Wewe utapata matatizo kutoka kwake, kwa sababu yeye ni mfalme wa utukufu. Kwa hiyo aliye mfalme lazima arudishiwe utukufu wake. Zaburi 24 mstari wa 10. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Yeye ni mfalme wa utukufu. Lazima urudishe utukufu kwake. Leo kanisa tunazuia utukufu wa Mungu. Tunazuia sifa za mfalme anayehitaji sana kutoka kwako, kutoka kwangu kutukuzwa. Yeye anajiita ni mfalme wa utukufu. Tuseme wote, mfalme wa utukufu. Rudia tena, mfalme wa utukufu. Ina maana gani? Ni kwamba ni mfalme anayependa kutukuzwa, anayependa kuinuliwa, anayependa kusifiwa. Na si tu anapenda, lakini anastahili, kwa sababu mambo anayofanya wakati mwingine hakuna mganga ambaye aliye mwanadamu ambaye anaweza kufanya. Wengi wetu tumepita katika changamoto mbalimbali, tukaenda mahospitalini hatukupata msaada, tukaenda kwa waganga hatukupata msaada, tukaenda kwa watu wa kila namna, na wengine wamekwenda mpaka nchi za nje kwenye utaalamu wa ngazi ya juu sana, lakini wamekwenda wamerudi pasipo msaada. Lakini siku moja walipata taarifa kwamba Yesu anaweza kuponya, Yesu anaweza kukufungua. Na walipokuja mbele za Yesu katika kusanyiko la watakatifu wa Mungu kama hili, hatimaye mtumishi wa Mungu aliyesimama mahali pale mpakwa mafuta alipoomba kwa ajili yake, mtu huyo aliweza kufunguliwa, aliweza kuponywa, aliweza kuwekwa huru na mateso yake yote yakaisha, na akatoka mahali pale akiwa na furaha, kwa sababu amemwona Mungu katika hali aliyokuwa anaipitia. Kwa hiyo huwezi kulinganisha Mungu huyu na hizo hospitali ulizokwenda nchi za nje na hao uliowaendea. Lazima huyu aliyekutendea muujiza mkubwa, lazima yeye umrudishie utukufu. Amen. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja wetu kufahamu wazi kwamba yeye ndiye ambaye tunapaswa kumpa utukufu. Zaburi 29 mstari wa kwanza. Zaburi 29 mstari wa kwanza. Biblia inasema, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mnaweza kuona sisi tulio wana wa Mungu wakati wote hatuna budi kumpa Bwana utukufu. Lazima anasema mpeni Bwana utukufu. Lakini sio tu. Zaburi ya 29 mstari wa pili pia Biblia inasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Huyu Mungu lazima tumpe utukufu wa jina lake.
Jina linalozungumzwa mahali hapa, huu ni utukufu wa jina la Yesu. Amen. Wote tunakanyaga mahali hapa na kuja mahali hapa na mengine na mahali pengine popote pale ambapo tunakwenda katika huduma za kufunguliwa, huko hakuna jina lingine ambalo linatajwa bali ni jina la Yesu. Na unapokuwa umefunguliwa kwa jina la Yesu, lazima tumpe Mungu utukufu wa hilo jina ambalo ametupa, jina kuu lipitalo majina yote. Amen. Hilo jina lazima lipate utukufu, lazima lipate heshima, maana hili jina ni zaidi ya Ibrahimu, ni zaidi ya jina la Musa, ni zaidi ya jina la Isaka, ni zaidi ya jina la awai yote, nabii yoyote, kiongozi yoyote aliyoko na aliyekuwepo, wote hawa hawawezi kulinganishwa na jina la Yesu. Hili jina sio jina ambalo tumepewa na mwanadamu, hili jina limetoka mbinguni. Amen. Hili jina limepata mbinguni. Amen. Tumepewa na Mungu Baba kwamba kwa jina hilo sisi tuweze kufunguliwa na tena kuwekwa huru. Na kwa sababu hiyo hatupasi kunyamaza. Hatupasi kunyamaza tunapoona Mungu anatuponya, Kwa jina la Yesu Mungu anatufungua, Mungu anatuweka huru. Lazima kila mmoja wetu apite huku na huku akieleza matendo yake makuu ya miujiza ambayo Bwana amemtendea. Zaburi 145 mstari wa 11. Zaburi 145 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: wataunena utukufu wa ufalme wako na kuhadithia uweza wako. Sisi ni watu ambao wakati wote katika vinywa vyetu lazima tunene uweza wa Mungu uliotuponya, tunene uwezo wa Mungu uliotuokoa, tunene uwezo wa Mungu uliotufungua, uliotutoa katika nguvu za giza, uliotutoa katika mateso. Sisi ndio ambao tunatakiwa kuwahadithia watu wengine uwezo wa Mungu ambao haulinganishi na uwezo awa yote. Unapokuwa unawaeleza watu wengine uwezo wa Mungu na kuwahadithia, hapo unakuwa unarudisha utukufu kwa Mungu. Amen. Zaburi 145 mstari wa 5, hapo Biblia inasema, nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu. Mungu amekutendea matendo ya ajabu. Ndio maana tunaita miujiza. Pale ambapo ulikuwa na kansa, kansa ikatoweka ghafla kwa maombi, ule ni muujiza, ni matendo ya ajabu. Pale ambapo ulikuwa moyo umeambiwa moyo una tundu, moyo ni mpana, moyo ni mkubwa, lakini ghafla moyo unakwenda kwenye maombi, unaombea, unafunguliwa, moyo unarudi katika hali ya kawaida, lile tundu linatoweka. Hayo ni matendo ya miujiza, ni Mungu amefanya. Na kwa sababu lazima wewe na mimi turudi kwa Mungu na kueleza matendo yake makuu ambayo ametufanyia katika maisha yetu. Wapendwa katika Bwana, tunasoma Zaburi zote hizi. Zaburi, kitabu cha Zaburi kimeandikwa na watu wengi sana, lakini mmoja wa mtu maarufu sana kitabu hiki ni Daudi. Kuna watu kadhaa wameandika Zaburi. Zaburi yote sio ameandika Daudi, lakini Zaburi nyingi tulizosoma ameandika Daudi. Daudi alikuwa ni mtu ambaye wakati wote anarudisha utukufu kwa Mungu. Na yote haya tuliyosoma hapa yanaonyesha dhahiri kwamba Daudi alikuwa anapenda kumtukuza Mungu. Alikuwa anapenda kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Na ndio maana yote ambayo tumejifunza mahali hapa inaonyesha jinsi ambavyo Daudi alimjua Mungu. Alimfahamu Mungu vizuri sana, kwamba Mungu anapokuwa amemtendea jambo lolote lazima amrudishie utukufu. Na ndio maana Daudi, Mungu anasema kwamba ni miongoni mwa watu walioupendeza moyo wake. Mtu anayemrudishia Mungu utukufu, huyo ni miongoni mwa watu wenye sifa ya kuupendeza moyo wa Mungu. Amen. Wengi wetu hatumpendezi Mungu. Mioyo yetu haipendezwi na Mungu kwa sababu tunaficha miujiza, tunaficha shuhuda zake. Tunaficha matendo makuu ya Mungu. Na kama mtu huwezi kumpendeza Mungu, basi ni dhahiri kwamba wewe kuwa rafiki wa Mungu itakuwa mbali kama ilivyo mashariki na magharibi. Kwa hiyo Daudi alikuwa miongoni mwa watu wanaopendeza Mungu. Kwa sababu gani? Alikuwa na tabia ya kushuhudia matendo makuu. Yote hayo tunayosoma mahali hapa, yote yameandikwa na Daudi. Mungu wa utukufu, mfalme wa utukufu, Mungu anayependa utukufu. Lakini wengi wetu hatupo tayari kuleta ushuhuda wa matendo ambayo Mungu ametutendea katika maisha yetu. Bwana amsaidie kila mmoja wetu kuwa kama Daudi katika jina la Yesu. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22 utaona jinsi ambavyo Daudi aliupendeza moyo wa Mungu pamoja na sifa zote nyingi alizokuwa nazo. Lakini moja ya sifa kubwa, alikuwa anapenda kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu amemtendea. Na ndio maana katika maisha ya Daudi hakuna mahali ambapo Daudi kuna mtu aliweza kushindana na Daudi akamshinda. Hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kupambana na Daudi akamshinda, hakuna. Kwa sababu wakati wote Mungu alipomwona Daudi anaupendeza moyo kwa kumrudishia shukrani, wakati wote wa vita vyake, wakati wote wa mapito yake, wakati wote wa hali zozote anazopitia, Mungu alikuwa pamoja naye, kwa sababu alijua kwamba huyu mtu nikimtoa mahali hapa atarudi kuwaeleza wengine yale mambo ambayo nimemtendea. Amen. Na ndio maana unaona katika kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 8, Samueli wa pili mstari wa 8, Samueli sura ya 8, sio mstari wa 8. Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa 14. Hapo Biblia inasema, akaweka askari wenye kulinda ngome katika Edomu, katikati ya Edomu yote akaweka ngome, na Waedomu wote wakawa watumwa wa Daudi. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila alikokwenda. Daudi kila alikokwenda alikuwa mtu anayepewa ushindi na Bwana. Amen. Ndio maana hii ni siri kubwa sana ambayo imefichika. Watu wengi hawajui siri ya kushinda kila mahali wanapokwenda. Leo Bwana akufungua akili zako. Amen. Leo Bwana akufungua ufahamu wako. Amen. Akupe kujua kwamba unaporudisha ushuhuda kwa Mungu, Mungu anapendezwa na wewe. Na ndio maana kila mahali utapokwenda lazima Bwana atakupa kushinda. Leo ndio maana tunaona watu hawapati kushinda, wanapata kushindwa, kwa sababu si watu ambao wakati watu wanatoa muda wa kutosha kuwa kama Daudi kumrudishia Mungu utukufu katika yale yote ambayo amewatendea. Kwa hiyo leo kila mmoja wetu awe kama Daudi, awe kama Daudi, kwa sababu wengi wetu hatujui pia kwamba siku ya mwisho tutasimama katika kiti cha hukumu cha Kristo, na kila muujiza uliotendewa na Bwana ambao wewe ukuweza kuutangaza, ukuweza kuelewa, utatoa hesabu ya muujiza huo. Utatoa hesabu kwamba nalikutendea hivi, nalikufanyia ishara hii, nalikutendea jambo hili kubwa, lakini hukuwa tayari kuwatangazia wengine ili wapate kumwamini Yesu kwamba ni Kristo na tena ni mwana wa Mungu. Iko hukumu kwa ajili ya watu wasiopenda kushuhudia. Iko hukumu kwa ajili ya watu wasiopenda kuwaeleza watu wengine matendo makuu ambayo Bwana amewatendea, kwa sababu katika kuelezea kuna kusudi, na Bwana ameweka makusudi mawili kwamba watu wamtambue Yesu kwamba ni Kristo, ni Masihi aliyekuja kwa ajili yao, aliyekuja kwa ajili ya uponyaji wao, na tena watu waamini kwamba yeye alitoka mbinguni kama mwana wa Mungu akaja duniani kuukomboa ulimwengu. Amen.
Kwa hiyo kumbe unaposhuhudia namna unafanya vitu vikubwa sana katika ulimwengu wa roho, wewe ufahamu. Nataka leo ufahamu. Amen. Napenda leo ufahamu. Amen. Nataka leo ufahamu. Amen. Kanisa, nataka leo ufahamu. Amen. Fahamu hivyo kwamba kuna hukumu ambayo tutaitoa mbele za Bwana. Angalia Wakorinto wa pili 5 mstari wa 10 uweze kuona jinsi ambavyo kiko kiti cha hukumu. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ya 10. Biblia inasema hivi: kwa maana imetupasa sisi sote, tuseme wote, imetupasa sisi sote, sema kwa sauti, imetupasa sisi sote, inatupasa sisi sote kufanya nini? Angalia Biblia inavyosema. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Kwa hiyo kipo kiti cha Kristo ambacho kitakuwa mbele yako, kitakuwa mbele yangu. Nitasimama mbele za Kristo kwa yale mengi ambayo Mungu ametenda na maisha yangu ambayo sikuyashuhudia, nitayatolea hesabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati yeye anahitaji kutukuzwa, kuinuliwa, na kuaminiwa na watu wengi, sisi tulizuia, tulificha huo muujiza ambao ungeweza kutangaza kila mahali. Kwa hiyo kuna kutoa hesabu, kuna kuhukumiwa kwa kila ambacho hatujawaeleza watu wengine kile ambacho Mungu ametufanyia. Mgeukie jirani yako, mtazame usoni, mwambie kuna hukumu. Geukie mwenzako, mwambie kuna hukumu. Kuna hukumu. Kwa hiyo ili kukwepa hukumu hiyo, lazima wakati wote tuwe watu ambao tuko tayari kutoa ushuhuda juu ya yale mambo ambayo Bwana ametenda katika maisha yetu. Na kwa kufanya hivyo, hakika tutapendeza moyo wa Mungu na Mungu atapendezwa sana ndani ya maisha yetu. Na kama nilivyozungumza tu mwanzo kwamba wengi wako tayari kutangaza mambo ambayo watu wamewafanyia, waganga wamewafanyia, madaktari wamewafanyia, lakini tunakosa kutangaza yale mambo makuu ambayo Bwana ametendea. Kila tunachotendewa na Mungu ni kwa utukufu wa Mungu mwenyewe. Amen. Ni kwa utukufu wa Mungu mwenyewe. Amen. Tena Mungu pekee, Muumba wa mbingu na nchi, huyo ndiyo ambaye anapasa kutukuzwa. Ndio maana hata wakati ule wa Lazaro alipokuwa ameugua na kisha akamwacha afe, Mungu alikuwa anataka, Yesu alikuwa anataka kwamba utukufu urudi kwa Mungu Baba. Amen. Utukufu lazima urudi kwa Mungu. Na ndio maana Yesu aliambiwa kwamba Lazaro amekuwa hawezi, njoo umponye na tena rafiki yako, lakini Yesu hakwenda. Kwa sababu alitaka kufanya vitu ambavyo vitamrudishia utukufu. Amen. Ili watu wapate kuamini kwamba yeye ni Kristo na tena ni mwana wa Mungu. Amen. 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 Ndio maana akakaa siku 4. Ndipo alipokwenda wakati Lazaro tayari amekufa. Akawauliza, mmeweka wapi? Akasema, Bwana, Lazaro amekufa na tena yuko kaburini na tena leo ni siku ya tatu ananuka. Akawaambia, mkiamini mtauona utukufu wa Bwana. Amen. Mtauona utukufu wa Bwana. Amen. Wapendwa, watu ambao huwa washuhudii huwa ni watu wasioamini. Kutokushuhudia ni kumfanya Mungu atuhesabu kwamba sisi sio watu tunaamini.
Lakini maana mtu anayeamini lazima atarudisha ushuhuda kwa yale ambayo ametendewa na yule aliyemtendea. Amen. Amen. Kwa hiyo kukosa imani ya kuamini kwamba mambo haya makubwa ametenda Mungu kunadhoofisha sana kanisa nyakati hizi. Kwa sababu kushuhudia pia ni imani. Ni imani. Kwa sababu unakwenda mbele za watu na kuwaeleza yule aliyekutendea muujiza. Unamsadikisha mbele za watu, unamwaminisha mbele za watu. Hilo ni tendo la imani. Amen. Kwa hiyo leo kwa kukosa kumsadikisha Mungu au kumwaminisha Mungu mbele za watu wengine, tumeleta upungufu mkubwa sana ndani ya kanisa. Miujiza ambayo tulitarajia Mungu afanye, Mungu afanye, amenyamaza. Kwa sababu watu wanapofanyiwa hawamrudishi utukufu. Kwa hiyo Mungu haoni maana ya wakati wote kuwepo kuwatendea watu miujiza. Anapata shida. Wewe mwenyewe ukimpa tu mtu kitu alafu asiseme asante, mtu huyu utamfurahia? Utamfurahia? Sema ukweli, utamfurahia? Sasa kama wewe huwezi kumfurahia mtu wa namna hiyo, hata Mungu au Mungu ni zaidi sana kuliko mwanadamu. Hafurahii pale ambapo Mungu anatutendea mambo makubwa, lakini hatumrudishii utukufu. Haturudi kumshuhudia. Hilo jambo limekuwa tatizo kubwa sana, na tunashindwa kujua kwamba mateso, magonjwa, adha, dhiki, kila masumbufu tulionao katika maisha yetu, yote ya Mungu ameachia ili yeye kupitia sisi apate utukufu. Amen. Apate utukufu. Kwa ndio maana hata wewe ambao uko mahali hapa unapita katika mateso, unapita katika magonjwa, unapita katika hali fulani ambazo kwazo zimekunyima raha, zimekunyima amani, na nataka kukuhakikishia leo kwamba hayo yote unapitia ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Amen. Na leo utaenda kuona utukufu wa Bwana. Amen. Na leo utaenda kuona utukufu wa Bwana. Amen. Umekuja hapa mgonjwa, una mateso, una adha, una shida mbalimbali ambazo kwazo umetafuta ufumbuzi kila mahali na ukuweza kupata msaada. Yuko Yesu mahali hapa ambaye ukiamini kwamba yeye ni Kristo na tena ni mwana wa Mungu, utaenda kutoka katika mateso yako. Amen. Maana Biblia inasema mwenye haki, wenye haki wangu, mwenye haki wangu wana mateso, lakini Bwana huwaponya nayo yote. Mungu anapenda sana kutuponya wenye haki wake, anapenda sana kutufungua, lakini masikitiko yake makubwa pale ambapo anakuwa ametufanyia miujiza, sisi haturudi kumshuhudia. Na hilo limekuwa tatizo kubwa sana kwa watu wengi ndani ya kanisa. Leo Bwana atupe kubadilika. Amen. Yohana 11 mstari wa 4. Yohana 11 mstari wa 4. Hapo maandiko yetu yanasema hivi: naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa usio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe katika huo. Magonjwa tulio nayo, shida tulizo nazo, tambua leo, elewa leo, jua leo kwamba chochote ambacho kiko mbele yako ambacho kimekuwa kikileta mateso na mahangaiko makubwa ya moyo, hayo yote ulio nayo, nataka kukwambia Yesu leo anataka kujipatia utukufu. Amen. Anataka kujipatia utukufu kwa sababu atakapokuponya, atakapokufungua wengine ambao utarudi na kushuhudia, hapo Bwana atakuwa ametukuzwa kupitia mateso ulionayo. Kwa hiyo Mungu anapotendea jambo lote lile, kusudi kubwa ni kwamba watu wengine wapate kuamini. Kwa hiyo tumewazuia watu wengi sana kuja kwa Yesu kwa sababu sisi hatushuhudii matendo makuu ambayo Bwana amemtendea. Mungu anapofanya jambo lote juu ya mtu, anataka zile taarifa za yale ambayo wewe umefanyiwa ziweze kwenda kila mahali.
Na ndio maana leo tunaona tuna Biblia. Hii Biblia ni taarifa za watu ambao Mungu amewatendea mambo makubwa, miujiza mikubwa. Na leo tunaona kina Lazaro. Kwa sababu watu hawa walirudisha utukufu kwa Mungu. Amen. Walirudisha utukufu kwa Bwana. Amen. Lakini si tu walirudisha utukufu kwa Mungu, lakini wengi kupitia magonjwa na mateso yao walimwamini Bwana Yesu. Tunaweza kuona katika Yohana 11 mstari wa 45, uweze kuona jinsi ambavyo Yesu baada ya kuwa amemponya Lazaro, watu wengi sana ambao walikuwa wamwamini Yesu, hatimaye kupitia uponyaji ule watu wale waliweza kumwamini Bwana Yesu. Ikawa sifa na utukufu kwa Bwana. Ikawa mauti ya Lazaro imesababisha watu wengi kumwamini Yesu, imesababisha watu wengi kuokolewa, na ndicho Mungu anachotafuta katika maisha yetu. Amen. Tunapokuwa tunashuhudia, Mungu anatafuta kupitia ushuhuda ule ambao tumeutoa kwa watu wengi, wengi waamini na kisha wapate kuokolewa. Yohana 11 mstari wa 45, na nitasoma 47 pia na 48. Nasoma. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Lakini wengi, na Biblia inasema, lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. Mstari wa 47 mpaka 48, Biblia inasema, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini. Watamwamini. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo watu wengi sana kwa ishara ambazo Kristo alifanya katikati ya kusanyiko lile wakati alipomfufua Lazaro, wengi walimwamini. Mpaka wakuu wa baraza, wakuu wa makuhani wakakaa kikao, Wakakaa kikao kwamba watu wengi wanakwenda kwa Yesu. Huu muujiza aliyofanya Yesu kwa Lazaro umewafanya watu wengi kumwamini yeye. Kwa hiyo wakafanya shauri ili waweze kuzuia watu wasiweze kumwendea Yesu. Lakini haiwezekani kwamba mtu ambaye anaweza kufanya jambo jema kwa ajili ya watu wengine awepo mtu ambaye anataka kuwazuia. Naamini kabisa kwamba kwa tendo jema ambalo Yesu alitenda katika kumfufua Lazaro, wengi waliomwamini hawakuwa tayari tena kuwa katikati ya wakuu wa dini, wakuu wa masinagogi na wakuu wa makuhani na mafarisayo, lakini wengi walimgeukia Bwana. Bwana anataka tushuhudie ili hata wakuu wa makuhani na mafarisayo pia wapate kumgeukia Bwana Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba miujiza unaweza kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo Yesu hapendi mtu yoyote anayenyamaza kimya. Hapendi mtu ambaye hayuko tayari kutangaza yale ambayo Bwana amemtendea. Tunaona mtu mmoja katika Marko 5 mstari wa 18 mstari wa 20, yeye alitaka kunyamaza kimya, asitangaze matendo makuu ambayo Mungu amemtendea. Yesu akamlazimisha, akamshurutisha, akamwambia hivi, enenda kwa jamaa zako ukawaeleze matendo makuu ambayo Bwana amekutendea. Hii inathibitisha kwamba Yesu anapenda wakati wote tutangaze matendo makuu ambayo Bwana anatenda katika maisha yetu. Marko 5 mstari wa 18. Marko 5 mstari wa 18, hapo tunaona habari za Yesu na mtu ambaye alikuwa akikaa makaburini. Marko 5 mstari wa 18 mpaka 20, hapo Biblia inasema, naye alipokuwa akipanda chomboni, Yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako na kwa watu wa kwenu, ukawahubiri ni mambo gani makuu aliyekutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, na wote wakastaajabu. Bwana anataka atutumie sisi kuwafanya watu wastaajabu kwa yale ambayo Mungu ametutendea. Pale ambapo Bwana ametuponya, tulikuwa hatuwezi kula, na jamii kubwa, familia inajua, inafahamu, na hatimaye ukaweza kuponywa, ukarudi nyumbani, ukaanza kula. Ulikuwa umekata tamaa, mauti inatembea ndani ya mwili wako, umeisha kabisa, hata hakuna matumaini tena, lakini Bwana anakufufua tena, kurudishia afya. Na watu waliokuwa nakujua, jamaa yako waliokuwa nakujua, wanakijiji wenzako, kitongoji, wana kitongoji wenzio waliokuwa nakufahamu hali ulikuwa unapitia, wanapoona namna hiyo, wewe ambaye walisha kukatia tamaa, watu hao lazima wamtukuze Bwana Yesu. Amen. Wamtukuze Bwana Yesu. Amen. Wapendwa, hakuna ambaye hajatendewa miujiza hapa. Hakuna. Hakuna. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba wengi tunaotendewa miujiza hatushuhudii yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yetu. Lakini tunamuona huyu mtu ambaye alikuwa kichaa kabisa, anakaa makaburini, yeye alipofunguliwa alitoka akaenda, akaanza kutangaza, akaanza kushuhudia yale ambayo Mungu amemtendea katika maisha yake. Huyu mtu alikuwa anaishi makaburini, Alikuwa anaishi makaburini usiku na mchana. Huyu mtu ambaye alikuwa ufahamu wake hauko tena. Hakuna mtu anaweza kuishi makaburini. Makaburini kuna tisha, Makaburini hakufai. Lakini huyu mtu baada ya ufahamu wake kurejea, baada ya kufunguliwa, huu ni muujiza mkubwa. Amen. Huu ni muujiza mkubwa. Amen. Na hata sisi Mungu anatutendea miujiza. Lakini huyu mtu alitoka akashuhudia. Na wewe pia utoke uende ukashuhudie yale ambayo Bwana amekutendea. Amen. Lakini tunaona wakoma 9 katika Luka 17 mstari wa 11 19, watu hao pia walikuwa wameponywa. Hawa 9 wakatokomea, lakini mmoja alirudi kuleta shukurani kwa Mungu, kurudisha utukufu kwa Mungu, kwamba nalikuwa na ukoma lakini sasa nimetakasika, sasa nimepona. Wale 9 walipotea, na wale 9 ndio wale walioko ndani ya kanisa hili, ndio wale ambao Mungu ameweka kuwatendea mambo makubwa sana, lakini hawarudi kurudisha utukufu kwa Mungu. Hivi karibuni nilikuwa mahali fulani naongea na baba mwingine ambaye si wa dini ya Kikristo. Amekuwa akifuatilia sana maombi yanayofanywa na watumishi mbalimbali katika redio. Na katika maombi hayo baba akawa anawasimulia wenzake kwamba amemuona Mungu kwa namna tofauti sana. Amemwona Mungu akimponya. Amemwona Mungu akimtendea matendo makuu. Na kwa hayo matendo makuu yeye ameishia tu kuwaeleza watu wachache ambao anakuwa nao, na anashindwa kutoka siku moja hata aende katika kituo hicho cha redio au hata apige simu. Siku hizi kuna kupiga hata simu kwamba nashukuru mtumishi wa Mungu uliomba kwa ajili yangu na mimi naitwa fulani bin fulani, lakini nimemwona Mungu akinitendea mambo makubwa nyumbani mwangu. Watu hao wamekuwa wakiona aibu, wanaona haya, wanaona shida kueleza kwamba Yesu amemponya, kwa sababu hiyo sio dini yake. Watu hawa Hiyo miujiza wanaopokea majumbani na hawatoi ushuhuda, hiyo miujiza haitaendelea. Haitaendelea. Kwa ndio maana hata ungekuwa mtu wa dini gani, ungekuwa mtu wa dhehebu gani, maadamu jina la Yesu limetajwa na Bwana akakufungua akakuponya, wewe rudisha ushuhuda kwa Bwana. Amen. Rudisha ushuhuda kwa Bwana. Amen. Kwa kufanya hivyo unaimarisha ushuhuda wako, unaimarisha uponyaji wako, unaimarisha muujiza wako. Mungu anapenda kutukuzwa. Mungu anapenda kuinuliwa. Napenda hivyo watu wote tufahamu kwamba ni muhimu sana kurudisha utukufu kwa Bwana. Hapa katika wakoma wale 10, mmoja aliyerudi, aliporudi kumweleza Yesu kwa yale aliyomtendea, Yesu hakumwacha hivyo hivyo. Yesu hakumwacha hivyo hivyo. Hatimaye pia mtu huyu kwa jinsi ambavyo alirudi kwa Yesu, Yesu alimhesabia mtu huyu uzima wa milele katika maisha yake. Amen. Huyu mtu alikuwa ameponywa tu akaondoka, lakini kile kitendo cha kwenda na kurudi kilimfanya Yesu aamini kwamba mtu huyu anamwamini, maana amemrudia. Kwa kitendo kile cha uponyaji tu, hakumpa uponyaji tu wa mwili, lakini pia alimpa pia na uponyaji wa roho yake ili apate uzima katika jina la Yesu. Amen. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo unavyorudisha ushuhuda kwa Mungu, huwezi kutoka hivyo hivyo. Huwezi kutoka hivyo hivyo. Lazima Mungu atafanya tena na kitu kingine juu yako, kwa sababu umeithibitisha imani kwake, umeonesha una imani kuu. Inaonesha kwamba hukudharau kile alichokufanyia, lakini umethamini, umemthamini, na ndio maana umemwendea kumweleza kile ambacho amekifanya kwako. Amen. Kwa hiyo lazima utapata na vitu vya ziada, utapata na vitu vya mazidisho. Kwa hiyo leo wengi ambao hawarudishi ushuhuda kwa Bwana, sio tu miujiza yao ambayo Mungu ametenda inapotea, lakini pia kuna kuzuiliwa mambo mengi sana ambayo tungeyapata, tungeyapokea kwa Bwana. Kwa hiyo kwa neno hili na kwa wakoma hawa tujifunze kurudisha ushuhuda kwa Bwana kwa mambo aliyotutendea. Amen. Kwa hiyo shetani kazi yake kubwa ni kuwajengea watu hofu kwamba huu muujiza mdogo tu Bwana ametenda. Nilikuwa naumwa kichwa, nimetoka nyumbani naumwa kichwa, nimetoka nyumbani nasikia kichomi, nimetoka nyumbani nasikia kizunguzungu. Lakini ukaja nyumbani mwa Bwana na hatimaye baada ya maombi ukaona kizunguzungu kimetoka, ukaona kichomi kimetoka, ukaona maumivu ya tumbo yameondoka. Kwa hiyo ukaona ni kitu cha kawaida tu. Nataka kuambia hicho sio kitu cha kawaida. Amen. Na wala hicho sio kitu kidogo mbele za Bwana. Ni Bwana amefanya, na kwa sababu hiyo huna budi kumrushia utukufu Bwana. Amen. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuwadanganya watu, ni kuwazuia watu kwamba wasipende kuona Yesu anatukuzwa, kwa sababu Yesu ni adui mkubwa sana wa shetani. Na Yesu alidhihirishwa kuja duniani kwa ajili ya kujivunja kazi zake. Ndio maana tunapokuwa tunaumwa, tunateseka, tunaugua, hizo ni kazi za shetani. Na kwa sababu hiyo Yesu anapotuponya sasa na kutufungua, shetani anakasirika, Anahuzunika. Kwa nini mtu huyu amefunguliwa? Kwa nini mtu huyu ameponywa? Kwa hiyo sasa hata unapokuwa unatamani kurudi kwa Bwana kumrudishia utukufu, shetani anaingiza hofu, anaingiza wasiwasi. Nataka kukwambia hivi, kuanzia leo anza kumshuhudia Bwana. Amen. Biblia inasema katika Yakobo 4:7, mpingeni shetani na atakimbia. Hatuna budi wakati wote tunapoambiwa kushuhudia, tuje mara moja mbele za Bwana na kushuhudia, na kwa kufanya hivyo tunakuwa tumempinga shetani na kazi zake, na yale yaliyokusudiwa hayatakuwa katika maisha yetu katika jina la Yesu. Kwa hiyo kila mmoja wetu katika Yakobo 4:7 utaweza kuona andiko hilo.
Kwamba tumpinge na yeye atatukimbia. Lakini kazi kubwa ya shetani ni kuwaletea watu hofu. Kwa hiyo itupe nje hofu. Itupe nje hofu kabisa. Wakati wote unapofika wakati wa kushuhudia, toka mbele za Bwana, shuhudia Mungu kwa yale aliyokutendea, hata kama ni jambo dogo. Hilo dogo alilofanya kwako, Mungu anataka wewe ulishuhudie ili Mungu aweze kutukuzwa katika hilo. Tunaona katika kanisa la kwanza jinsi ambavyo Mungu alitembea sana katika kanisa hilo. Kwa sababu wakati wote watu walikuwa wanashuhudia matendo makuu ya Bwana. Walikuwa wanashuhudia. Na ndio maana watu walipoleta wagonjwa, walipoleta watu wenye shida mbalimbali, Mungu aliwaponya. Kwa sababu alipowaponya wale watu walitoka na kutangaza ule uponyaji ambao Bwana amefanya kupitia kwao. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 11 mpaka 16, utaona jinsi ambavyo mitume walitangaza sana uponyaji ambao Yesu alikuwa anafanya. Mtu mmoja ambaye alikuwa anakaa katika mlango uzuri aliyekuwa kiwete tangu tumboni mama yake, hatimaye alipomwona Petro na Yohana wakienda hekaluni kusali, huyu alikuwa anataka kuomba msaada. Wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho sisi ni jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Mtu ule akafunguliwa, akawekwa huru. Hatimaye mtu ule akatoka. Watu wengi sana waliokuwa mahali pale, waliokuwa katika mazingira yale, waliokuwa wanamjua, walipomwona mtu huyu aliyekuwa kiwete kwa miaka yake yote, kwa miaka yake yote amekuwa mzima, watu wale wakaamini kwamba Yesu ni Kristo na tena ni mwana wa Mungu. Amen. Kwa hiyo kupitia ishara na miujiza mikubwa tunaona kanisa la kwanza watu walikuwa wanaongezeka kila siku ndani ya kanisa. Kwa sababu si tu kwa ajili ya neno, lakini Mungu alikuwa anawatembelea wale watu. Anashuka, anafanya miujiza kwa sababu anajua kwamba nikifanya miujiza tu mmoja mahali hapa, watu wanatoka wanaenda kunishuhudia. Ndio maana leo kanisa limekaukiwa na miujiza, kwa sababu sio watu wanaoshuhudia matendo makuu ya Bwana ambayo anatenda. Watu wananyamaza. Hawatoki kwenda kuna huku na kueleza watu kwamba Yesu anaponya, Yesu anafungua. Ndio maana ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu kuwa kama watu wa kanisa la kwanza. Lakini pia tunamwona mwanamke mmoja alikuwa anaitwa mwanamke Msamaria. Huyu mwanamke Msamaria utasoma mwenyewe katika Yohana sura 4, utaisoma yote. Na huyu mwanamke alikutana na Yesu. Yesu akamweleza mambo yake yote. Akashangaa sana kwamba mtu huyu ananijuaje? Ananifahamuje? Anayafahamuje mambo yangu? Tena mtu huyu ni Myahudi, Na mimi ni Msamaria. Hatuishi kijiji kimoja, hatuishi nyumba moja, hatuishi mtaa mmoja, Lakini amewezaje kuyafahamu mambo yangu? Na hatimaye Yesu alipomfunulia namna hii, yule mwanamke akatoka akaenda kushuhudia juu ya mtu ambaye amemweleza mambo yake yote. Na Biblia hapo inanieleza kwamba kijiji kizima, mji mzima, wakaja kumsikiliza Yesu. Na wakamwambia mwanamke ule kwamba si tu tumekuamini wewe, lakini pia tumeamini maneno ya Kristo. Tumemwamini Kristo kwa ajili ya maneno yako. Kwa hiyo kumbe tunapowapelekea watu taarifa za mambo makuu ambayo Bwana amekuwa akitenda, watu wanamwamini Kristo, watu wanamwamini Mungu, na kwa sababu hiyo kanisa pia linakuwa linaongezeka kwa namna ya kipekee. Na kwa sababu hiyo sasa ni wajibu wa kila mmoja wetu kuleta shuhuda kwa Bwana. Amen. Hakuna, Biblia inasema aliye na mwana hakosi ushuhuda. Aliye na mwana hakosi ushuhuda. Shuhuda ziko nyingi sana ndani ya maisha yetu. Tunazizuia. Tunakataa kurudisha utukufu kwa Mungu.
Na kwa sababu hiyo nalionya kanisa kwamba kanisa lisiotoa ushuhuda na kumrudishia Mungu utukufu linapunguza uwepo wa Mungu ndani ya kanisa. Na kwa sababu hiyo wewe usiwe sababu ya kupunguza utukufu wa Mungu ndani ya nyumba ya Bwana. Amen. Kupunguza uwepo wa Mungu ndani ya nyumba ya Bwana. Tunataka wakati wote tunapoingia mahali hapa tunamuona Mungu. Mungu anatuponya, Mungu anatufungua, Mungu anatuweka huru, Mungu anasikia haja za mioyo yetu na anajibu maombi yetu. Hicho ndicho ambacho kinatakiwa kuonekana ndani ya kanisa. Kwa hiyo kuanzia leo na siku zote zijazo, lazima tuwe watu ambao tunamshuhudia Mungu kwa matendo yale ambayo anatufanyia. Amen. Na kwa sababu hiyo pia ni muhimu sasa kila mmoja wetu kujua kwamba Mungu anapenda utukufu, anapenda sifa. Tulete wagonjwa, tulete watu wenye shida mbalimbali ambao Mungu atashuka kuwahudumia watu hao. Tuna ibada mahali hapa za maombezi, tuna ibada mahali hapa na neno la imani. Kwa hiyo katika siku hizo tuwalete watu kwa wingi. Tuwalete watu kwa wingi, tulete wagonjwa, tulete watu wenye shida za kila namna, ambazo kwa hizo Bwana atakuwepo mahali hapa kuwaponya. Na jambo hili tangu nyakati za Yesu lilikuwa linatendeka. Watu walikuwa wanakwenda huku na huko, wale ambao tayari Bwana ameshawatendea mambo makubwa katika maisha yao, wale ambao wameshuhudia Yesu anaponya, Yesu anafungua, walikuwa wanakwenda kila mahali, wanawaleta wagonjwa wao, na Biblia inasema Yesu akawaponya wagonjwa wao. Angalia Mathayo 14 mstari wa 14. Uone jinsi ambavyo ni muhimu kwa kanisa kufahamu kwamba tunapaswa kuwaleta wagonjwa na watu wenye shida za kila namna nyumbani mwa Bwana ili Yesu aweze kuwaponya. Yesu yuko mahali hapa kuponya, na tumekuwa tukimuona wakati wote akiponya, lakini inasikitisha sana kwamba watu hawako tayari kulifanya jina la Yesu Kristo kutukuzwa. Maandiko yanasema hivi, Yesu akatoka akaona mkutano mkuu. Hapo nasoma Mathayo 14 mstari wa 14. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponywa wagonjwa wao. Tuseme wote, akawaponya wagonjwa wao. Zungumza kwa sauti, akawaponya wagonjwa wao. Na wewe pia kama wengine ambao tumekuwa tukiwaona wanawaleta wagonjwa wao hapa, na Yesu amekuwa akiwaponya, na wengine wengi wetu ni mashahidi. Tunaona jinsi ambavyo wanaleta wagonjwa na wagonjwa wanaponywa. Tunapofanya hivyo, kwa wale wanaoponywa, utukufu unakuwa unarudi kwa Bwana. Amen. Kwa hiyo napenda tu kulisisitizia kanisa kwamba kanisa tupende kushuhudia yale ambayo Mungu ametutendea. Amen. Kwa sababu kwa kufanya hivyo, sawa sawa na andiko letu katika Yohana 20 mstari wa 30 mpaka 31, ni kwamba Mungu anataka hizi ishara na miujiza hii na uponyaji wanaofanya watu wapate kuamini kwamba Yesu ni Kristo na tena ni mwana wa Mungu. Hilo ndilo ambalo Mungu anataka kuliona kwako, anataka kuliona kwangu. Kwa hiyo kila mmoja wetu lazima alipe umuhimu mkubwa sana agizo hilo, kwa sababu Mungu yuko tayari kuponya. Mungu yuko wakati wote kuponya. Mungu yuko wakati wote kufungua. Na yeye mwenyewe, kwa sababu anataka kumtukuza mwana wake, anataka kumuinua mwana wake, Yesu yuko tayari kuponya. Tatizo ni wewe na mimi. Tuwalete wagonjwa, amen. Tuwalete watu wenye shida, amen, ili mwana apate kuwaponya.
Mpaka hapo umejifunza nini? Simama kwa miguu yako. Njoo mbele za Bwana. Shukuru Mungu kwa ajili ya neno lake ambalo amesema nasi siku ya leo. Mungu anapenda shuhuda. Mungu anapenda utukufu urudi kwake. Shukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekufundisha, na pale ambapo wewe umekuwa miongoni mwa wale wanaoficha miujiza ya Mungu, umekuwa kuzuia miujiza ya Mungu ili watu wengine wasipate kumwamini Yesu ni Kristo, na tena kumwamini kwamba ni mwana wa Mungu. Uje mbele za Bwana umwambie Bwana akusamee, umwambie Bwana akurehemu, umwambie Bwana akusamee dhambi hiyo, kwa sababu kuna hukumu siku ya mwisho juu ya kila muujiza ambao Bwana anafanya ambao sisi hatujawatangazia watu wengine. Kwa hiyo njoo mbele za Bwana kwa kumaanisha, simama kwa miguu yako. Nimesema simama, wote tusimame. Simama kwa miguu yako.